Biblia inaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
When the Bible said the preparation of the heart is in man, what does it mean?
tafsiri yake ni nini? Wewe mtu, wewe mtu ndio unahusika na hali ya moyo wako.
You as a man, that's you are concerned with the state of your heart.
Hali ulionayo ndani ya moyo wako ndio itampromote Mungu akutetee au asikutetee. Ndio itamsababisha Mungu akuinue au asikuinue.
It will heart is in man.
Sasa wewe angalia namna unavyohangaika kuandaa moyo wako.
Look the way you are struggle to prepare your heart.
Kwa hiyo kama hauna hali ya kuandaa moyo wako,
If you don't have a state to prepare your heart,
hauna hali ya kushughulika na moyo wako, usitegemee jawabu kutoka kwa Bwana.
you don't have a state to deal with your heart. Don't depend on answer from the God. Before God,
Mungu hatokei kwa sababu unasema Mungu tokea.
God doesn't appear because you say God appear.
Kuna vigezo na masharti
There's a character and a condition that's being taken in order for God to appear alone.
vinazingatiwa ili Mungu atokee wakati unasema. Uko kanisani bado una uongo, unangoja majibu kutoka kwa Bwana.
You're in the church, you're still lying. You're waiting the answer from the Lord.
Uko kanisani bado una tamaa, unangoja majibu kutoka kwa Bwana.
You're in the church, you still have a lust. You're waiting the answer from the Lord.
Uko kanisani ni msanii muuni, unangoja majibu kutoka kwa Bwana.
You are in the church, you are a coney. You're waiting the answer from the Lord.
Mama nisikilize, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
A preparation of the heart, it's for man.
Jawabu lolote utakalolipata kwa Mungu limefungamanishwa na hali ya moyo ulionayo.
Any answer that you get from God, it's being connected with the state of the heart you have. Yet other, you getting angry.
Unasema kwa nini? Mbona mimi nimeomba miaka 7?
You say, I pray long time.
Hizo sio kuomba miaka 7.
The issue is not praying 7 years.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
The preparation of the heart is for a man.
Jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
The answer of the time from Lord.
Una maandalizi gani kwa hali ya moyo wako yatakayomsukuma Mungu kujibu?
What kind of preparation the state of the heart that pushes God to answer?
Usije ukasubiri matokeo ambayo sio.
Don't wait for the result that's not accept.
Ni sawa na hujafanya mtihani unangoja matokeo.
It's like you haven't right.
Haujafanya mtihani na matokeo yamebandikwa na unakimbia hapo unasema lazima nitakuwa wa kwanza.
You haven't done your exams, the result, and you like you've been the first one.
What kind of miracle is that? Unaenda kabisa unasema, jamani nini? Yamebandikwa, yamebandikwa.
Is it there?
Unakimbia kabisa, lazima nitakuwa nimekuwa wa kwanza.
You're running. I must be the first one.
Unaanza kutafuta. Utaangalia karatasi mpaka utoboe. Zingatia hali ya moyo wako.
But take note of the state of your heart.
Alafu yasubiri majibu kutoka kwa Mungu.
And then wait the answer from the Lord, from God.
Tunaweza tukamsubiri Mungu sana kwa habari ya kazi, kwa habari ya uzao, kwa habari ya huduma kutanuka, kwa habari ya Mungu kutetea kazi zako.
We can wait to God a lot regarding jobs, regarding generation, regarding the ministry to expand, regarding a God defense your job.
Lakini kwa kadri unavyomsubiri ndio utaanza kuona unashuka.
But the more you waiting, you see the same.
Unaona kwa kadri unamngoja, unaendelea kushuka.
The more you waiting, the more you go down.
Kumbe hujajua Mungu ajibu kwa sababu unalia machozi.
You don't know. God doesn't answer because you cry.
Anaangalia maandalio ya moyo.
He's looking the preparation of the heart.
Alafu yale maandalio ya moyo yanamsukuma kuleta majibu.
And that's that preparation that it pushed him to answer.
Maandalio yako sawa sawa na majibu utakayopokea.
The preparation has equality of the answer. That
How many Christians, they are very sensitive with their hearts? How many of them?
Wakristo wangapi wako makini na mioyo yao?
Yeah? Kuna mahali Mungu anataka kujibu kabisa, lakini anasema unaona hujajiandaa.
There's a time God wants to answer and you see that you're not prepared enough.
Nataka nikuinue kihuduma, lakini kwa moyo wako haujajiandaa.
I want to raise in the ministry, but this heart, you're not prepared enough.
Nataka uolewe uoe, lakini nikiangalia moyo wako hauja.
I want you to get married, but when I look up in your heart,
Yaani nikikuangalia hata huyo boyfriend wa mchongo uliye naye unamdanganya. Anaangalia anasema nataka nikuinue, nataka nikuinue kazini.
he said, I want to raise, I want to raise you.
Akiangalia namna hii, hiyo kazi ambayo unalipwa hela ndogo ndio huko unaiba.
He looks, that's from the Lord.
Simple. Unataka jawabu?
Do you want answer?
Andaa moyo.
Prepare your heart. Prepare your heart.
Unasema nataka kuwa mtumishi mzuri, andaa moyo wako.
You say, I want a good minister. Prepare your heart.
Nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, andaa moyo wako.
I want to be a good businessman. Prepare your heart.
Unataka kuwa mtu fulani, andaa moyo wako.
You want to be a certain person. Prepare your heart.
Andaa moyo wako.
Prepare your heart.
Ufundishe uaminifu, ufundishe utii, ufundishe unyenyekevu, ufundishe heshima, ufundishe kutembea sawasawa na Mungu anavyotaka, ufundishe kumcha Mungu, utengeneze moyo katika kiwango ambacho Mungu anaangalia anasema kwa hali hii najibu.
Teach the faithful. Teach obedience. Teach humbleness. Teach respectful. Teach to walk according to the desire of God. Teach racials. Build your heart in the level that God is looking and say, by this condition I answer.